Ujio wa katibu wetu wa itikadi, siasa, uenezi na mafunzo, Comrade Paulo Makonda, kuja kwetu kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, kwani ujio wake sisi unakwenda kuamsha ari, kwa maana kwamba sisi ambao tunamsaidia huku wilayani, mikoani, tunaamshwa kwamba inaendelea kututia chachu kuendelea kufanya ziara kwa ajili ya kwenda kukagua miradi ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan anashusha huku. Kwa hiyo sisi tufanye ziara na kama ambavyo yeye katibu wetu mwenezi wa taifa anavyofanya, na sisi tumeshajipangia kwenye wilaya yetu ya Songea Vijijini, tunafanya ziara nyumbani kwa balozi ili kwa ajili ya kwenda kuwaeleza wananchi yale ambayo yametekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapenda kuwapongeza sana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Songea Vijijini yenye majimbo mawili, jimbo la Peramiho ambalo mbunge wake ni Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama na jimbo la Madaba ambalo mbunge wake ni Daktari Joseph Kizito Mhagama, kwamba tunajivunia uwepo wao. Ilani yetu imetekelezwa vizuri, kwani wamekuwa ni chachu kubwa ya kushusha miradi ya maendeleo kwenye jamii. Kwa ujumla tunawashukuru sana watekelezaji wetu wa ilani hawa, wabunge wetu Joseph Kizito Mhagama wa Madaba na Jenista Joachim Mhagama wa Peramiho. Lakini tunawapongeza na kuwashukuru pia waheshimiwa madiwani wa halmashauri zote mbili, Madaba na Songea, kwamba wanafanya kazi kubwa. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Songea Vijijini imetekelezwa vizuri sana. Lakini na mwisho tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambazo ameendelea kuzifanya kuwahudumia Watanzania kwa mambo mbalimbali ya maendeleo.
Kwetu sisi chama ziara za namna hii ni faida kubwa sana, na hususan kupitia ziara ambayo anafanya na katibu wetu mwenezi kuelekea maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika muda sio mrefu ndani ya mwaka huu 2024. Anaendelea kuamsha ari na kuweka hamasa kubwa, hamasa kwa maana ya wananchi, lakini pia na wana CCM kujua kwamba hiki ndio chama tawala, chama ambacho kimepewa ridhaa na wananchi. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao katibu wetu mwenezi ameutengeneza wa kupita na kusikiliza kero mbalimbali kupitia katika mikutano ya hadhara, wananchi wanapata majawabu na majibu. Inaamsha na kutupa urahisi sisi watendaji na wasimamizi wa shughuli za chama, hususan katika kutafuta ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ziara hii kwetu sisi ni faida kubwa sana, na sasa hivi hatuwezi kuwa na chama kingine ambacho kinaweza ikaja na kukusanya watu wa namna hii na kuelezea jambo lolote, isipokuwa ni sisi Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa ridhaa na wananchi mwaka wa uchaguzi 2020 kuelekea 2025. Kwa hiyo ziara hii kwetu sisi ina impact kubwa sana, kwa maana hamasa imeongezeka na watu sasa wanaendelea kukipenda Chama cha Mapinduzi kwa rika zote, vijana, wazee na akina mama.
Sisi kama jumuiya ya wazazi tunamsupport, tunampa baraka zote kwa sera zake, mengi mazuri anayofanya. Kwanza anaigusa jumuiya yetu ya wazazi, anataka watoto wetu wasome, wazazi nao wapeleke watoto shule, na habari zote kwa ujumla sisi tunazipongeza, hatuna wasiwasi naye. Tunaomba uza alioanza nao aende nao mpaka mwisho. Kwa hiyo kama wazazi hatuna zaidi, ni kumpongeza jitihada zake, bado endelee kuwa nazo.
Kwanza tunashukuru sana chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Comrade Makonda kuwa katibu wa siasa, itikadi na mafunzo. Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana, na ujio wake unakuja kuchagiza shughuli ya usimamizi thabiti wa miradi ya maendeleo ndani ya serikali. Kwa hiyo tunaamini kuja kwake kutaamsha ari ya kusimamia vizuri miradi ya maendeleo, lakini pia kutatua kero mbalimbali na migogoro mbalimbali ambayo ipo. Kwa hiyo amekuja kueleza.
Sisi kama vijana na sisi kama wanachama tunajifunza mambo mengi sana kupitia yeye, kwa sababu ameonyesha dira, anafanya kazi za Chama cha Mapinduzi hasa kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kupita kila kona, kwa sababu ana majukumu mengi na tunaona utekeleza kazi zake anazozifanya Mheshimiwa Rais, lakini yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anatatua kero za wananchi kona kwa kona nchi nzima.
Sisi binafsi kama umoja wa vijana tunamshukuru sana.
Kwanza kabisa ni jinsi Chama cha Mapinduzi kinavyotekeleza ilani yake kwa kishindo kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Jenista Mhagama kwa jimbo la Peramiho. Ni miradi mingi sana inatekelezwa ndani ya jimbo la Peramiho ikisimamiwa na Mheshimiwa Jenista kutoka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ndugu yetu Paul Makonda, yeye sasa hivi amejitoa kifua mbele kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, anaisimamia serikali yetu vilivyo. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa